Lazima tuijue tawassul ya kisheria. Tukishaijua tutaweza kutofautisha ipi isiyokuwa ya kisheria, na ili sisi tupate kuokoka tusiingie katika ushirikina. Tawassul kilugha, atawassul lughatan, tawassul kilugha maana yake ataqarrub, ni kujikurubisha. Ndio hapo aliposema illa litarabi alqurba, maana yake ai illa litarabi atawassula au alwasila. Kwa tawassul kilugha ni ataqarrub, kujikurubisha, wa fi'lu sababi, na kufanya sababu, alladhi yusilu ila almaqsud, sababu ambayo itamfikisha mtu katika makusudio. Wa tawassul kilugha maana yake ataqarrubu ni kujikurubisha, wa fi'lu asababi, na kuitenda sababu, alladhi, sababu ambayo yusilu au yuwasilu ila almaqsud, ambayo itamfikisha mtu katika nini? Maksudio. Maksudio ni kukubaliwa dua. Kwa hiyo unatafuta sababu ya wewe kukubaliwa dua yako kisheria. Kwa ile sababu ndio inaitwa alwasila au atawassul au atakarrub. Kwa walwasila walqurba maana yake moja. Alwasila wa tawassul walqurba maana yake moja. Na kisheria tawassul maana yake ataqarrubu ila Allah ta'ala bikulli amalin mashru'in, ni kujikurubisha kwa Allah kwa kila amali ya kisheria. Ataqarrubu ila Allah ta'ala bikulli amalin mashru'in, ni kujikurubisha kwa Allah kwa kila tendo la kisheria. Hii ndio atawassul. Na tawassul zimegawanyika sehemu mbili. Kuna tawassul ya kisheria ambayo nasema tawassul mashru'un, tawassul ya kisheria, na tawassul ya pili ni tawassulun mamnu'un, tawassul ambayo imeharamishwa na kuzuiliwa na sheria. Kwa tawassul zimegawanyika sehemu mbili, kuna tawassul mashru'un na tawassul ya pili ni tawassul mamnu'un. Ukijua tawassul mashru' utaijua tawassul mamnu', ambayo itakosa vigezo ya tawassul mashru' basi itakuwa mamnu'. Na tawassul ya kisheria imegawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni kutawasali mtu kama ilivyokuwa maarufu kwa kutumia majina ya Allah na sifa zake. Atawassul ila Allah bi asma'ihi wa sifatihi, ni kujikurubisha mtu kwa Allah kupitia majina yake na sifa zake. Hii ni tawassul ya kisheria. Kwa hiyo kama unataka kufanya tawassul ya kisheria, aina ya kwanza ni mtu kujikurubisha kwa Allah. Kama unatafuta ukaribu kwa Allah, muombe Allah kupitia majina yake na sifa zake, kama vile mtu anasema katika dua yake, Allahumma inni as'aluka, ewe Allah, mimi ninakuomba wewe, bi annaka anta Allah, kwa sababu wewe ni nani? Ni Allah, ni jina la Allah. Bi annaka anta Allahu arrahmanur rahim, kwa sababu wewe ni Allah arrahman arrahim alaziz alhakim, an tuafini, uniafu mimi. Kwa mwishoni naomba kwanza unatanguliza majina ya Allah. Kwa hapa hii ni tawassul ya kisheria, na hii ndio aliyoagiza Allah pale aliposema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, na anayo Allah majina mazuri, basi muombeni kwa majina hayo. Basi kama kuombwa, kama ni tawassul, basi ni kupitia majina yake, au kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiomba katika dua ya asubuhi na jioni, anasema ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith. Ya hayyu, kamuomba Allah kupitia jina lake ambalo ni Hayyu. Ya Qayyum, ewe Qayyum, birahmatika, kwa rehema zako. Kwa rehema ni sifa miongoni mwa sifa za Allah. Kwa hiyo katunguliza Hayyu, katunguliza Qayyum, haya ni majina ya Allah. Birahmatika, akaweka sifa ya Allah ya rahma, akamwambia astaghith, na kuomba nusra, na kuomba uokozi. Kwa hiyo tunaona Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameomba kupitia majina ya Allah na sifa zake. Hii ni tawassul ya kwanza. Kwa mtu akiwa ana shida labda ya riziki, amuombe Allah kupitia jina lake, ya Razzaq urzuqni. Unataka rehma, unasema ya Rahman irhamni. Unatafuta jina ambalo linanasibiana na iko ambacho unakiomba, kisha unaomba ile shida yako. Hii ni tawassul ya kisheria. Kadhalika, aina ya pili ya tawassul ni kutawassal kupitia matendo yako mema, kupitia matendo yako mema, tendo lako jema. Baada ya tendo lako jema, basi unamuomba Allah kupitia lile tendo lako jema, kama vile mtu anaweza akasema Allahumma ya Allah biimani bik, kwa mimi kukuamini wewe, kwa imani tendo jema, wa mahabbati lak, na kwa mimi kukupenda wewe, wattibai rasuli, na kwa mimi kumfuata mtume wako, yaghfirli, basi nisamee, samee mimi. Allahumma biimani, imani tendo jema, biimani bik, kwa mimi kukuamini wewe, wa mahabbati lak, na kwa mimi kukupenda wewe, wattibai rasuli, na kwa mimi kumfuata mtume wako, yaghfirli, nisamehe. Kwa hiyo unamwomba Allah kupitia tendo lako jema. Baada ya swala ya sunna unanyanyua mikono unamuomba Allah. Katika sijida unamuomba Allah kwa sababu hii ni tendo jema. Kadhalika baada ya kusoma Qur'an unamuomba Allah. Baada ya kusali swala zako za usiku unamuomba Allah. Kwa hiyo ushajikurubisha kwa Allah kwa tendo lako, kisha unafanyaje? Unamuomba. Kwa umejikurubisha kwake yeye. Kisha wakati wa kufungua katika saumu unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu saumu ni katika tendo jema. Kwa kupitia tendo lako jema unamuomba Allah, unajikurubisha kupitia matendo yako mema. Kadhalika tawassul ya tatu ni kutawassal, kujikurubisha kwa Allah kupitia dua ya mja mwema, dua ya Muislamu aliyekuwa mwema.